Yangu kumbe uko hapa. Alafu hizi unajua nataka baadaye nizi nani hizi. Nizi wekeweke sawa. Unajua mke wangu kuna kitu kinanisumbua sana hapa. Pale kazini kwetu bwana. Kidogo kuna utofauti umejitokeza, kwao tumesimamishwa baada ya siku 2. Hatutoenda kazini kwa sababu hapa ndo nilikuwa nawaza, sijui niende kwa Madiba, sijui nifanyeje. Wewe mwanamke. Kwa ninachokiongea mimi ni katuni au shida nini?
Kuna mtu kanichekesha hapo ndio maana nacheka.
Naongea na wewe kwa hiyo uko busy na hiyo simu, si ndio? Leta hiyo simu kwanza hapa. Leta hiyo simu.
Baba, yangu, simu yangu.
Leta simu kwanza. Yaani naongea na wewe unakuwa uko busy na simu.
Kwani simu si ya kwangu ni ya kwako?
Wewe umeanza madharau, si ndio?
Bwana, nipe simu yangu.
Tulia, tulia. Hii simu si yangu, mimi si ndio niliyokupa hii simu.
Sasa kama ulinipa simu maana ni ya kwangu na miliki mimi.
Wewe sitaki kupandwa kichwani.
Na wewe una simu yako lakini.
Sitaki kupandwa kichwani. Umesikia vizuri? Sitaki wewe umeanza hizi chokochoko zako hizi.
Sasa nipe simu yangu.
Mjinga wewe. Unaletea ujinga wewe. Naona sasa hivi umeanza kuota mbao wewe. Kipenzi. Mke wangu. Kweli? Kweli? Sogea hapa. Sogea hapa kwangu nilipo. Sogea, sogea. Yaani mke wangu kipenzi kweli? Kwa muda wote naongea na wewe kwa kumbe uko busy na hivi vitu, si ndio?
Sasa kuna vitu gani tena hapo?
Umeanza kunichiti, si ndio? Eh? Nakuuliza. Unahisi kwamba labda mimi sio mwanaume, si ndio?
Sasa natoka wapi jamani?
Hii nini?
Sasa si maongezi ya kawaida tu, mimi nilikuwa na
Sogea. Alafu nahitaji unieleze huyu ni nani? Mwanamke wangu huyu ni nani? Alafu uniambie kwamba huyu ndo anayekuchekesha. Unashindwa kufanya majukumu yangu, alafu unafanya majukumu ya huyu mjinga, si ndio? Hamna shida. Kweli? Kweli mwanamke wangu, kweli? Hamna shida. Hichi ndo ambacho kinachokufanya wewe unakuwa busy. Niko nahangaika, nafanya kila aina ya kazi ili mradi wewe upendeze. Hamna shida. Toka. Kipi ambacho labda mimi nilichokukosea? Nakuuliza. Kipi? Unaamua kunifanyia vitu kama hivi, si ndio? Au sababu ni mimi kukupa wewe simu, si ndio? Haina shida. Kweli mwanamke ambaye uliyekuwa mpole, usiyejua vitu hivi. Hamna shida. Pita wewe niambie wapi umefanya kazi? M10, niambie umefagia uwanja au sasa hivi umeanza kuiga tabia za wanawake wada? Umefanya kazi gani wewe? Naomba unisikilize kwa umakini. Naomba unisikilize kabisa. Mimi mwanamke akifanya tofauti naweza nikakugaragaza hapa chini. Umeelewa vizuri? Umo ndani hujafua. Navaa nguo za hovyo hovyo.
Lakini mume wangu hapa mbona safi?
Navaa tu kwa sababu ya kujilazimisha, mke wangu ameshakuwa mvivu. Tena naomba wewe, naomba ujiheshimu. Napokuwa nimetoa kazi zangu naomba ufate. Mbona zamani ulikuwa unafuata kabisa? Au sasa hivi umeanza kuleta nini?
Oya, oya. Unapiga mwanamke.
Hebu sogea huko na wewe naye.
Kama unapiga mwanamke kama unapiga tenga la nyanya.
Sasa ni wako wangu. Ni wako wangu.
Yaani
Hem, toka hapa. Toka hapa. Toka.
Inauma.
Toka hapa. Nenda. Unajiliza nini hapa?
Inauma sana.
Inauma mavi na wewe. Huyu mwanamke akuaga na huu upumbavu. Ameanza kuiga wanawake wa daa.
Hiyo sio shida ndugu yangu, ila hata kama mwanamke akikosa, Waswahili wanasema mwanamke anapigwa na kitenge. Unajua kitenge?
Ona wewe naye wewe.
Wewe ujinga wako usiniletee. Kitenge saa ngapi naweza kumpiga na kitenge? Ninapoweka sheria nyumbani kwangu, sitaki mtu aanze kuongea ongea.
Mimi nakuambiaje, mwanamke kama umeshindwa sasa na hivyo vitenge, mwanamke anapigwa kwenye show. Wewe unagombana na mwanamke kama mdogo wako, pa unampiga makofi sasa ya nini?
Ako unasemaje?
Mtoto kama amekusumbua, Samani nimekushika.
Ah, wacha kunishika hivyo.
Kama mtoto anakusumbua show, sio kupiga ngumi.
Sasa sikia niko.
Mwanamke apigwe, alafu nakushauri acha ujinga wa kupiga wanawake.
Ehe. Unasema?
Yule mwanamke unavyomdharau vile, atakutana na mwanaume mstaarabu, atakukimbia.
Huyu mwanamke hawezi kuniacha dogo. Nakwambia tu kaa ujue, hawezi kuniacha. Baba yake nimempa ng'ombe 15.
Kwa hiyo unafanya mapenzi ni mambo ya ufugaji. Yaani unalinganisha mambo ya ng'ombe zako ulizotoa kwenye mapenzi. Mapenzi ni stara, yaani ukimstiri mwanamke sio mambo ya ng'ombe. Sasa mimi ninavyokuambiaje, utanikumbuka.
Tuheshimiane.
Sasa sikiliza.
Hebu tuheshimiane.
Utanikumbuka.
Nakukumbukaje mjinga?
Mimi nakwambia.
Oya, tuheshimiane. Tuheshimiane.
Mimi nishaishauri mpaka nchi kushusha mambo ya mabei haya. Mimi ndo mshauri mkuu wa Tanzania, shauri yako.
Mimi sishauriki. Alafu nitore panki yako kama ya Jamaica. Umeshakula daga mchele huko umeshiba, afu ndo unaleta hapa mambo ya kipumbavu. Wewe usinishauri chochote. Unanishauri kwangu mjinga wewe. Pumbavu. Bangladesh.
Ah, una vinywele vizuri na wewe. Sasa wewe unalivua na hili kofia bwana.
Unataka nivue?
Litoe, litoe. Vua. Una nywele nzuri hivyo afu unaanza kuzifunika funika, ona. Mtoto huyo. Ah, komwe hilo. Kama tupo Kitonga.
Bwana we.
Ukabandike na kucha sasa.
Eti eh?
Ukibandika kucha hapa unatokelezea.
Asante babe.
Wewe vipi? Unamjua?
Yaani muda wote na kutafuta umekuja kukaa na huyu kinyago.
Unasemaje?
Hujasikia?
Emrudia, umesema mimi nani?
Kinyago. Kwa unasimama ili weje sasa? Dogo, mimi ni mbaya wewe. Na wewe.
Ah, nitakupiga na huo ubaya wako.
Dogo, sikiliza nikwambie kitu moja. Huwezi ukakaa na mke wangu hivyo, alafu niambie mambo ya kipumbavu hapa.
Alafu kidole hicho.
Yaani mke wangu aliyekupa hiyo nani?
Basi.
Nani unataka umsogelee? Akukanyaga. We mbwa wewe. Tena nitakusogea hapo. Tena yani wewe usije tena ukawa unazurura zurura hovyo. Umenisikia vizuri? Sasa hivi una
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe ushanizoea eh?
we mwanamke, we mwanamke ngoja kwanza.
Ushanizoea. Ushanizoea.
Ngoja kwanza.
Wewe umenionea kwa muda mrefu, nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa nakuta.
Abaki. Wewe ngoja, ngoja kwanza. Wewe mwanamke mtulia.
Umenizoea?
Kwa hiyo mnanichangia si ndio?
Umenizoea.
Basi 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 basi, mwache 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 mwache.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke. Wewe sikiliza, usinichangie. Kwa hiyo mnanichangia kisa mko wewe si ndio?
Sikuchangii wewe. Wewe akuchangie nani? Una nguvu wewe, mwachana nayo.
Kumbe wewe mtu mwenyewe maharage ya Mbeya.
Achana nayo.
Ukai ukatulia.
Achana naye huyo.
Sasa nakupa onyo. Jaribu kunyanyua mkono wako tena juu yangu. Try me.
Yaani wewe mwanamke, yaani wewe una mimi ni
Twende, achana naye, achana naye.
kwani unanizalilisha hivi wewe mwanamke kweli?
Wewe.
Unajua mwanzo nilikuwa najifanya sana. Lakini sasa hivi naheshimu sana maneno yako. Hakuna mtu ambaye ni mshauri ambaye mimi nilikuwa simtegemei, ila wewe sasa hivi mimi nakuamini.
Sawa.
Wanawake ndugu yangu sio watu, na wanawake sio binadamu.
Sio watu.
Mwanamke unaweza ukamfanyia mambo makubwa sana hapa duniani, lakini siku akibadilika anabadilika.
Anabadilikaje? Yaani kwamba yule mkeo kawa mnene zaidi ya pale, au kubadilika gani unakoongelea?
Rafiki yangu, huwezi amini mke wangu amebadilika. Mke wangu mimi wa kunikaba mara nikanyage kanyage, amenidhalilisha sana leo.
Hapana bwana, yule hawezi kukaba. Wewe unavyompigaga usije ukawa umeshaua mtoto wa watu, sasa unajikomba komba kwangu ili niwe shahidi we.
Hapana.
Yule hawezi.
Macho, naomba unisikilize vizuri.
Na siitwi macho, naitwa Jicho. Mbona ananiharibia macho mama na jina?
Jicho. Aya, Jicho. Naomba unisikilize. Yule mke wangu amenikanyaga. Si umeona hata jinsi nilivyo? Si umeona?
Hapana bwana, mimi siwezi kuamini.
Nakwambia hivi amenipiga leo na nimemfumania live.
Hiyo
Nimemfumania live. Yuko na mshikaji anajibebisha. Wala oh.
Yule hawezi kukupiga. Wewe tafuta sababu nyingine, ila yule unavyombamizaga.
Da.
Yeye ndiye kakupasua.
Unajua amenibomoa.
Yaani. Shemeji, si ndio mke wako huyo hapo?
Acha bwana.
Oe shemeji.
Acha bwana na wewe naye. Acha wenye mapenzi zao waendelee na mapenzi zao bwana.
Huyu si shemeji, sasa mapenzi gani shemeji huyu?
Mke wa mtu bwana huyo, mbona unakuwa hivyo wewe Jicho? Acha wenye mapenzi yao wafanye mapenzi yao.
Leo.
Sasa Jicho ndio hivyo bwana. Ndio hivyo.
Samama.